Sasa radi inasemwa tu eh? Hiyo radi inasemwa tu. Sasa hiyo radi ambayo ilikuwa natoka kwenye ng'ombe mmoja na kwenda kwenye ng'ombe mwingine na nini, haya pia hatuyajui. Lakini kikubwa sampuli za kimaabara ndio zitatueleza kwamba ng'ombe amekufa kwa sababu zipi, ili na sisi serikali tuendelee kujihami. Lakini sisi tumesema msile, tumechukua vifaa, tumekuja na wataalamu hapa wote wa maabara, kila kitu. Wamechukua sampuli kwenda kupima kujua ng'ombe wamekufa kwa sababu zipi. Tushasema mifugo hii, jitahidi kuwa na mifugo kadri ya uwezo wako ambayo itakunufaisha. Leo hii ukiangalia wale ng'ombe wakubwa, fanya kwamba ingeuza hata kwa shilingi 500,000 5. Ng'ombe 13, ng'ombe 12 ni milioni 6, sio? Lakini hao ng'ombe ukiangalia kwa namna walivyo, bei yake inaanzia 800,000 na kuendelea. Fuga kisasa kwa manufaa yako mwenyewe. Kwanza haupati muda wa kuzurura kutembea nchi nzima unahangaikia mifugo ya ng'ombe 27. Kwa sababu hili ni janga. Mifugo 25 kufa kwa wakati mmoja, tena wa mtu mmoja. Hili ni nini? Ni janga. Sawa? Kwa hiyo sisi tunaichukua hii ili wataalamu wa majanga nao wajaribu kujua ni nini kimesababisha na kuanza kujihami kwa mkoa wa Rukwa, hususan hii wilaya ya Sumbawanga ambayo tukio hili limetokea.
Tumekubaliana kwamba kwa ushirikiano wenu wananchi, tuchimbe mashimo hii mifugo tuifukie. Sasa sheria mmetafsiriwa hapa vizuri sana ya kwamba turuhusiwi kula kibudu kwa sababu kimekufa bila kujua sababu ya kifo chake ni nini. Kwa hiyo ikitokea baada ya kuwa amefukiwa huyo mnyama, mwananchi yote akafukua kwa matumizi yoyote yale, basi mkono wa sheria utachukua hatua dhidi yake, sheria itafuata mkondo. Kwa hiyo usitupe kazi jeshi la polisi kuanza kutafuta kwanza kukamatana. Uwe mwelewa tu, kwa sababu hii ni kwa afya yako wewe mwenyewe na tuwalinda watu wengine ambao hawako eneo la tukio hili. Wewe umeliona na umeona matumbo alivyovimba hao ng'ombe, uweze kujua ni kitu gani kinaendelea ndani ya tumbo hilo.
Ndugu mkuu wa wilaya, sisemi watu wa Tamasenga, watu wa Tamasenga ni wasikivu, waelewa na nadhani wamekwisha nielewa. Kwa kawaida tukifukia kunahitaji ulinzi. Kama ulinzi haupo, tunaweza tukakuta nyama zimezagaa katika kijiji, kwa sababu hii ni mifugo mingi na nyama itakuwa nyingi. Mtu mmoja akiondoka na mguu mmoja hapa hawezi kumaliza, atataka amuuzie na jirani. Kwa hiyo tutajikuta Tamasenga yote ile kila mahali kunanukia nyama, lakini baada ya siku mbili tatu, mkuu, unaweza ukakuta kwenye vituo vyetu vya afya tayari kuna wagonjwa ambao wanapata dalili zile zinazotokana na ulaji wa nyama ambayo si salama.
Kwenye mida ya saa 5 nikawa nimelala usingizi. Baadaye ndio nilisikia ngurumo kubwa. Hapo baadaye kama hivi kitambo nikasikia nikaona radi moja imepiga kubwa isiyo ya kawaida, mpaka mule nyumbani mkaa mwekundu. Wazo likaja likasema kaangalie simu imeungua. Nikaenda kuangalia simu ni nzima. Basi nikasema ngoja niizime, pengine anaweza akawa masuala ya kimitandao hayo, ukakuta mambo yameharibika. Nilikuwa kwenye wazo hilo, nilisikia ng'ombe amekoroma. Huyu ng'ombe vipi? Basi ndo nikawa navaa buti, nikamulika tochi, ndio kuja kuingia hapo, nikamkuta yule mama ng'ombe yule mweupe amelala. Nilipomulika nikaona nyingine rundo zimegongana. Sikuamini kinachoendelea. Baadaye ni zile ambazo zilikuwa zimekanyagana na kunani, nikaziweka vizuri ili kwamba huenda mmoja labda, sijaamini kuzipa nafasi, pengine wazo linakuja kwamba zinaweza zikaamuka. Lakini muda ulivyoendelea nikaona hapana, hii sio kweli, ya ng'ombe wamekufa.
Nilipopigiwa simu muda wa saa 7 ya usiku kuambiwa kwamba mifugo yangu imepigwa na radi, nilibidi nikashtuka. Kabla kama ya dakika kama 20 hivi ndio nilirudisha jibu, nikapiga simu nikamwambia kwamba hiyo ni amri ya Mungu, ila nitakuja kesho Asubuhi baada ya kutoka saa 11 njiani tukakumbana na mvua kali nyingi, yani barabara ikajaa maji, gari zikasimama. Nimefika hapa muda wa saa 7 na nimepata hasara kubwa sana, thamani ya milioni 10 hata na 2 au na 3 hivi. Ndio nimepata hasara. Nilikuwa na jengo langu limeshasimama kujengwa sasa. Nilikuwa nimeipiga bati, msauzi wanasema mabati ya kisasa, lakini sasa hivi nilibaki nianze kupiga, nimepiga marumaru chini, nimebaki kupiga rangi nje, sasa nimesimama. Sina nguvu ya kutoa tena. Mimi mkulima nahangaika, huwa na heka 37, huwa nalima hizo hizo. Heka 7 za mpunga, 30 za mahindi. Labda ndio hicho nitategemea.
Na tulipokuja kweli tukakuta ng'ombe 25 zimesha kufa. Hao wadogo walikuwa 13, wakubwa 12, kawa 25. Sasa basi tukaanza kusubiria wataalamu toka manispaa. Bahati nzuri wakawa wamekuja, kaja kuangalia zoezi ile la ng'ombe kufa. Kwa hiyo wakatuambia tunachukua sample tukaangalie, pamoja kwamba radi imepita, lakini vile vile kunaweza kukawa na magonjwa ambayo yanaweza yakasababisha. Kwa tumetulia sana na wananchi wetu pamoja na mhanga kupata maelekezo ya wataalamu. Baada ya maelekezo basi ilikuwa ndo tuanze utekelezaji wa ushauri tuliokuwa tumeshauriwa na wataalamu kwamba huo ni mzoga hautakiwi kuliwa, unatakiwa kufukiwa.